Darasa. Wizara ya Elimu nchini Kenya imetangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 huku mwanafunzi bora akipata alama 427 kati ya alama 500. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka jana KCPE nchini Kenya ambao ulifanyika mapema mwezi huu yametangazwa.
The top candidate for this year's examination is Magata Bruce Mackenzie from Gilgil Hills Academy. He is at position 1 with 428 points.
Wafungwa katika magereza mbalimbali waliokuwa miongoni mwa wale waliokalia mtihani huo wakisajili alama za juu. Wesley Tonui na David Tonui ni miongoni mwa mamia ya wafungwa waliokalia mtihani huo wakiwa katika gereza hili la Kericho GK Prison.
Sikuwa natarajia nipate hiyo marks kulingana na mazingira ambayo tuko nayo saa hizi. Changamoto ni mingi, haswa wakati wa corona tulipitia changamoto mingi.
Kifungo ya miaka 30. Sasa ile kitu imenichangia sana nisome. Watu wakiongea Kiingereza mimi natamani kuongea sana. Vitu kama hesabu ilikuwa inanishinda, lakini wakati huu mimi nafanya hesabu kwa kivyangu.
Ametangaza kwamba watahiniwa 320 hawatopokea matokeo yao baada ya kupatikana wakijihusisha na udanganyifu katika vituo 7 vya mitihani. Watahiniwa mbalimbali wakisherehekea matokeo yao katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Ripoti kutoka jijini Nairobi. Jina langu ni Duncan Maichi, ITV.